Karibuni tena watazamaji wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo tunaenda kujifunza kuhusu mada moja inayosema 90 minutes at Entebbe au dakika 90 katika mji wa Entebbe. Karibuni sasa tuwe pamoja. 90 minutes at Entebbe au dakika 90 katika mji wa Entebbe ilikuwa ni operesheni ya kijeshi iliyofanywa na makomando wa Israeli huko Uganda katika mji wa Entebbe. Operesheni hiyo ilifanyika tarehe 3 Julai mwaka 1976. Operesheni hii ilifanyika dhidi ya magaidi walioiteka ndege ya Ufaransa ikiwa na abiria 248. Na hao watekaji waliiteka hiyo ndege mnamo tarehe 27 Juni mwaka 1976. Ndege hiyo ilitekwa na wapigania uhuru wa Palestina wapatao wanne waliotumwa na mkuu wao aliyeitwa Wadi Haddad. Watekaji hawa baada ya kuiteka ndege walikuwa na madai yao. Kwanza kabisa walitaka kupewa pesa ili kuweza kuiachia hiyo ndege. Lakini pia watekaji walitaka kuachiwa kwa wanamgambo 40 wa Kipalestina waliokuwa gerezani huko Israel na wafungwa wengine 13 waliotiwa gerezani katika nchi nne tofauti hapa duniani. Ndege hiyo iliyotekwa ilitokea Tel Aviv, Israel kuelekea Paris, Ufaransa, lakini haikuelekea Ufaransa. Badala yake watekaji walilazimisha sasa kuelekea huko Uganda katika mji wa Entebbe. Idi Amin aliyekuwa rais wa Uganda wa nyakati hizo alijua mpango wote na alikuwa amejiandaa kupokea wale mateka waliokuwa wametekwa na hawa watu, na pia watekaji wengine walikuwa kule kule Uganda wakijiandaa kupokea mateka waliokuwa wakija pamoja na ile ndege. Jumla kabisa ya mateka kama tulivyosema walikuwa 248 na kati ya hao ambao hawakuwa Waisraeli waliachiwa na kurudi makwao, lakini wale waliokuwa raia wa Israeli waliendelea kushikiliwa. Watekaji walidai iwapo nchi ya Israeli haitatimiza yale matakwa yao, basi wangeweza kuwaua wale mateka wote kabisa. Kwa hiyo juhudi za kidiplomasia zilifanyika kati ya Israeli na Uganda, Israeli na Ufaransa, Israeli na Umoja wa Mataifa na Israeli na nchi zingine kuona namna ya kuwaokoa wale watu, lakini diplomasia iligonga mwamba kabisa kwa sababu rais wa Uganda wakati huo Idi Amin alikataa kata kata kuwaachia wale mateka. Alisema atawaachia iwapo matakwa yao yatatimizwa, na wao waliongea naye kwa sababu yeye ndiye alikuwa mkuu wa nchi na wale watekaji walikuwa chini yake. Kwa hiyo chochote ambacho rais wa Uganda angeamua basi kingetimia. Baada ya kuona kwamba diplomasia imeshindikana, nchi ya Israeli sasa iliomba serikali ya Uganda iongeze muda hadi tarehe 4 Julai mwaka huo. Maana yake kwamba iongeze muda wa majadiliano. Aha, kwa hiyo sasa nchi ya Uganda ilipokubali, Israeli kumbe ilikuwa na mpango mwingine kabisa. Ilianza kujiandaa kijeshi, ikaandaa makomando wake 100, ikaandaa ndege za kivita, ikaandaa magari kwa ajili ya kwenda kuwakomboa wale mateka kwa njia ya kijeshi, kwa sababu sasa diplomasia ilionekana imeshindikana. Lakini wakati huo hayo mazoezi yanafanyika, nchi ya Uganda haikuwa inajua kwamba ni nini kinaenda kutokea. Baada ya maandalizi hayo kukamilika, ndege za Israeli ziliruka sasa kutokea mji wa Sharm el Sheikh kupitia Bahari Nyekundu, yani Red Sea, zikapita Misri, Sudani na Saudi Arabia, Djibouti hadi Nairobi, Kenya. Zilipofika pale Nairobi, Kenya, zikaruka tena hadi Entebbe, Uganda. Huko kote ambako zilipita hizo ndege za Israeli hazikuonekana katika mitambo ya ulinzi wa nchi hizo husika, kwani kwanza ziliruka usiku, zilipita usiku na pia ziliruka katika kimo cha mita 30 tu kutoka usawa wa ardhi. Kwa hiyo kwa bahati nzuri tuseme kama wao walivyopanga hakuweza kuonekana kabisa katika mifumo ya ulinzi wa nchi ambazo wao walizipita. Kwa hiyo ndege za Israeli zilitua viwanja vya Entebbe huko Uganda mnamo tarehe 3 Julai mwaka 1976 saa 5 usiku.
Hawa makomando sasa kwa kutumia gari nyeusi aina ya Mercedes Benz ambayo ilitumiwa sana mara kwa mara na rais wa Uganda, pia wakawa wameambatanisha katika msafara wao magari yaliyokuwa yamefanana kabisa na magari aliyokuwa akitumia Rais Idi Amin katika msafara wake. Walifanya hivi ili kuweza kupita kirahisi katika beli iliyokuwa inalindwa na wanajeshi. Lakini bahati mbaya bana, Mungu si Asmani, wanajeshi walishtukia kwa sababu ndani ya siku mbili tatu Idi Amin alikwisha badili aina ya gari alikuwa akitembelea, alikuwa atembelea tena gari nyeusi, alikuwa anatembelea gari nyeupe. Kwa hiyo wakaona msafara wa rais, lakini oh, mbona ile gari sio gari la rais? Kwa hiyo wale wanajeshi wakashtuka kidogo, wakaona usimamishe ule msafara. Oh, makomando wa Israeli waliwateketeza kabisa wale walinzi wa ile beria. Kwa hiyo ilipomaliza kuwaua basi wakaingia katika lile jengo kwa ajili ya kuokoa wale mateka. Makomando hao sasa walipoingia kule, utupianaji risasi uliendelea hapa na pale. Kwa bahati sasa tuseme watekaji wote 33 na wanajeshi 45 wa Uganda waliuawa, lakini pia mkuu wa kikosi cha makomando wa uokozi aitwaye Yonatan Netanyahu naye aliuawa na wanajeshi wa Uganda. Pia makomando wengine watano walijeruhiwa katika purukushani hizo za kutupiana risasi na uokozi. Mateka walikuwa bado wameshikiliwa, jumla walikuwa 106, lakini katika operesheni hiyo ya uokozi sasa bahati mbaya watatu waliuawa katika hizo purukushani. Wengine 10 walijeruhiwa na mmoja aliachwa hakuonekana, kwani alikuwa ni mama mwenye umri wa miaka 74 aliyeitwa Dora Bloch ambaye alikuwa hospitali wakati huo operesheni inafanyika. Baada ya ndege za Israeli sasa kutimiza lengo lao, ziliwekwa sawa na zikaruka sasa kuelekea mji wa Nairobi, Kenya. Baada ya kufika Kenya zikaruka sasa kwenda huko Israeli. Kwa hiyo operesheni ikawa imefaulu kabisa. Kwa hiyo baada ya nchi ya Uganda kugundua kwamba imevamiwa na Israeli na Israeli imechukua mateka wake, kitendo hiki kwa kweli cha uvamizi kilileta aibu kubwa sana katika nchi ya Uganda, katika jeshi la Uganda, katika mfumo wa usalama wa Uganda na kwa rais wa Uganda. Na alichukia sana Rais Idi Amin wa Uganda wakati huo, alichukia sana akasema laiti angejua Waisraeli watafanya uvamizi basi angejitayarisha vya kutosha na angewatia adabu. Alisema angewateketeza kabisa, lakini ndio hivyo tena, anayekuvamia hakujulishi, kwa ameshakula kwake. Yule bibi mwenye miaka 74 aliyekuwa na hospitali naye aliuawa pia na maofisa wa jeshi la Uganda pamoja na wauguzi na madaktari ambao walijaribu kuzuia asifanyiwe kitendo hicho cha ukatili cha kuuawa. Pia kwa hasira Idi Amin aliagiza Wakenya wote waliokuwa Uganda wauawe kama kulipiza kisasi kwa kitendo cha Kenya kuwasaidia Waisraeli kuivamia Uganda. Kwa hiyo takriban Wakenya 245 waliuawa na wengine 3,000 wakakimbilia Kenya kama wakimbizi, kwa sababu wengine sasa walikuwa tayari wakiishi Uganda, wamewekeza huko na wameweka huko maisha yao. Idi Amin pia kwa hasira aliagiza makachero wake wamuue waziri mmoja wa Kenya aliyeitwa Mackenzie. Huyu ndio waziri aliyemshawishi sana Rais Jomo Kenyatta kuwakaribisha Waisraeli kwa ajili ya kuivamia Uganda. Mwanzo wa Kenyatta alionekana kuwa mzito kidogo, lakini huyu waziri alimshawishi sana kiasi kwamba rais wa Kenya kipindi hicho Jomo Kenyatta akajikuta amekubali. Kwa hiyo Idi Amin akasema, akawaambia makachero wake kwamba ni lazima Mackenzie auawe. Kwa hiyo Mackenzie naye aliuawa tarehe 24 Mei mwaka 1978 kwa bomu lililotegwa ndani ya ndege yake. Kwa hiyo naye ikawa mwisho wa maisha yake. Kwa nini sasa hii operation ya kijeshi iliyoitwa 90 minutes, kwa nini iliitwa 90 minutes? Kwa sababu pia kijeshi iliitwa Thunderbolt au Operation Jonathan, lakini pia iliitwa 90 minutes. Ni kwamba iliitwa 90 minutes kwa sababu operesheni hii ilichukua dakika 90, yani kushuka pale uwanja wa Entebbe, kufanya operesheni, kuchukua, kupigana, kuchukua mateka hadi kuondoka, iliwagharimu wanajeshi wa Israeli muda wa dakika 90. Kwa hiyo ndio maana iliitwa 90 minutes at Entebbe. Tunafurahi sana na tunashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi. Tunawakaribisha tena katika maarifa zaidi. Msisahau sasa kulike, kusubscribe na kushare ili watu wengi zaidi wajifunze. Asanteni sana.